Mwanzo tena mwisho, bariki Yesu, nakushukuru, mengine sijui, ila mimi Bwana ninajua umeni.
I speak as a very delighted mother of this school, because God has remembered us. In the history of this school, since it was created, I'm told in the early 70s, Luanda Girls had never registered results like the ones we registered this year. I'm also reliably informed that this could be the highest number of university entries that have ever existed in history in Luanda Girls. We had the following. We improved from a mean of 6.3 in 2023 to 6.7055 in 2024. In 2023, we had only 48 girls qualifying. In 2024, we improved to 99, which was more than double. And we are saying thanks be to God. 11 B's, B plain that is, 35 B minus, 53 C plus, 36 C, 19 C minus, 5 D plus, 4 D plain, and that was our last grade. I'm so encouraged because according to me, this is 100% pass. Hakuna mtoto ambaye atakosa kozi ya kufanya. Wale hawaendi vyuo vikuu wataenda vyuo vya kati, TVETs, diplomas, certificates. Kwa hivyo tumeproduce 100% pass. Na mimi ni kati ya wale wanaosema educate one girl na utakuwa umeelimisha taifa nzima. Mimi nawahimiza tu watoto wasichana, they can make it, all of them. Wasiogope wavulana kwa sababu wakiangalia wamecompete vizuri na shule ambazo ziko na watoto wavulana. Katika sub county yetu we are ranking girls school ya tatu after Cardinal Kimugui, it is Luanda Girls. Na katika sub county nzima we are coming position number 6 out of 67. Makofi kwetu jamani. Hatujawahi fika hapo. Ever since hatujawahi. Last year tulijaribu, the other year, lakini hatukufika hapo. Lakini huu mwaka we want to thank God kwa sababu hawa watoto wametuinua, na hii ni kwa ajili tu ya discipline yao. Discipline yao ilikuwa nzuri, walimu wetu walifanya kazi yao vizuri. Hard work, determination was our guiding principle. We never gave up. We never looked at ourselves as a county school. By the way, we wanted to compete with giants, and we have. Na huu mwaka tunaomba Mungu hao watoto wenye wameenda wa double, yaani kila mtoto aingie chuo kikuu kama itawezekana. Na nataka nirudishe shukrani kwa deputy principal wetu wa hii shule, ameshikilia academics. Huyo madam huwa halali, utampata saa 5 usiku amekaa na watoto kwa korido wanasoma. Kwa hivyo haya matokeo yametafutwa kwa bidii na Mungu akatupea kibali. Hayakuja tu kwa sahani. Yametafutwa. Tumefanya academic mentoring. We really invested heavily financially in academics. Heavily. Academic mentors have been here. Examiners have been here. Special programs are here. We don't sleep. And we have got a very supportive BOM, PA, MOE and TSC. Tumepata support kubwa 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 na tunawashukuru sana kanisa sponsor na wale wote ambao wamehusika kutuwezesha tupate results kama hizi. Mungu aibariki Lwanda, aendelee kubariki watoto, walimu na matokeo yaendelee kuwa bora, shule yetu iweze kunawiri. Here we call them teams. Huu mwaka 2024 umepita was team 7. This year 2025 is team number 8. That is the target. Team 8 mean score 2025.
And I stand here to actually just express our excitement about our results last year. We really worked as a team. It called for teamwork for us to work and ensure that we put students on course to ensure they give us those results. Actually, having improved from university entry 48 the previous year to 99 was not a walk in the park. We really want to thank God for the giving us life and energy to push those students to that level. And above all, we also want to thank our school principal who really supported us in each and every aspect to ensure that we achieve that mean. In fact, our prayer was all the students go to the university, but we want to thank God that we achieved the target of doubling the number of students from 48. We are now at 99, and our target come next year is all our students to go to the university 100%. So we are really laying strategies this year on how we are going to achieve that, and I know with God we are going to achieve that with teamwork.
Hayo matokeo haikuwa rahisi. Ilikuwa bidii kwa upande wa walimu na vile vile ilikuwa bidii kwa upande wa wanafunzi. Wanafunzi walizingatia nidhamu na walizingatia maelezo yote na maagizo yote ambayo walimu walikuwa wakiwapea. Hiyo ndio ilisababisha angalau kupata matokeo ambayo yalikuwa bora kuliko mwaka uliopita. Mimi nahisi kwamba shule iko katika mwelekeo mzuri, na huu mwaka lengo letu ni kupata gredi kutoka kwa gredi ya 7 tuende hadi gredi ya 8. Kwa sababu mwaka uliopita, mwaka wa 2023, wanafunzi 48 peke yao ndio walifuzu kuingia katika chuo kikuu, lakini tunashukuru Mungu mwaka wa 2024 wanafunzi 99 walifuzu. Kwa hivyo maono yetu ni kwamba huu mwaka, Mungu akipenda, tupate wanafunzi zaidi ya 120 waingie katika chuo kikuu.
Kwanza nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukumbuka mwaka uliopita wa 2024, kwa maana imekuwa ni mashindano ya miaka mingi kwamba ndoto yetu kama shule tuweze kuwa na mean ya wanafunzi zaidi ya 7. Na kwanza mno mwaka jana matumaini yetu ilikuwa ni kupata mean score ya 7.0 kwa wanafunzi wa mwaka uliopita. Na sisi kama shule kila wakati huwa tunawakumbusha wanafunzi target zao za darasa. Hata wakati huu wanafunzi wa kidato cha 4 target yao ni 8, wale wa mwaka ujao ni 9, na wale wengine ambao wako kidato cha pili tayari wameshajua target yao ambayo ni 10. Kwa hivyo nishukuru sana walimu wa shule hii kwa kufanya kazi na kutupatia matokeo ambayo tulipata, na pia niwashukuru wanafunzi kwa kuwa watiifu na kuwaamini sana walimu wao na wazazi wetu wa eneo hili na eneo kubwa la Bungoma County na taifa lote, kwa sababu wanafunzi wetu kwa hii shule ya Lwanda hawatoki tu kwa hii kijiji peke yake. Kuna wanafunzi wanatoka katusi mbalimbali. Kwa mfano kuna wale wanatoka Mombasa, Kakamega, Kisumu, maeneo mbalimbali. Kwa hivyo nichukue fursa hii niwashukuru sana mno kwa hayo matokeo, kwa maana wao walichangia, kwa sababu shule upande wa masomo tunakuanga na pillars tatu: mwanafunzi, mwalimu na mzazi. Kwa hivyo nawashukuru hizi pillars zote kwa kufanya kazi kwa umoja na kupata haya matokeo.
Na kutoka Webuye, lakini Nina mtoto katika hii shule form 2, na nimekuja tu pia kuunganika na walimu wetu na wanafunzi kufurahia matokeo yaliyo sasi, na omba wazazi wenzangu ya kwamba wawe tayari kila wakati mwalimu anapohitaji jambo lolote ama anapomhitaji shuleni aingie mapema, na tujaribu pia kulipa fisi wakati ufaao, watoto wetu wakae shuleni, na anapokaa darasani ndiye inasababisha matokeo mazuri kama haya. Walimu ni kuwaambia ya kwamba tumefurahia kama wazazi, na ninawaomba mshikilie mahali pale. Mwalimu wetu mkuu asiti kung'arisha nyota ya shule hii pamoja na walimu wetu wote, na pia ninajua wana jamii, wana watoto. Mungu awabariki pia na hawa watoto wao, maana wanameleta mageuzi sana hasa katika Bungoma County. Tunaomba ya kwamba nao hata wapite zaidi na waingie kwa mini grade ya 8 ama hata 9.
Mwanafunzi wa kidato cha 4 nikiwa kiranja wa shule, kiranja mkuu. Maana pia naamini pia sisi tutapita. Ziada na kudurusu vitabu vyetu na pia kuwasongea walimu ili kujua vile ambavyo hatuvijui. Wazazi wategemee kuwa 100% tutaenda chuo kikuu. Ningependa waweze kutia bidii katika masomo ili tuweze kuangaza kama vile mwito wa shule inaeleza.
I am a student in this school. I am in Form 2. When the results were out, we were very happy. We are very happy for the students who did the exam. They make us proud, even our teachers. So about the Form 4s of this year, we need them to make us more prouder so that our school can shine and move into the next level.
Mwanafunzi wa kidato cha 4. Venye matokeo yalipotoka tulifurahia, maana si rahisi. Tunazidi kuambia walimu waache wakuwe tunayo moyo, wawe tayari kutusaidia. Na matokeo ya hii mwaka tunaomba tupite zaidi ya hawa kwa huu mwaka, ili tuende wote katika chuo kikuu, na wazazi pia wafurahi kwamba tuna watoto na watawasaidia katika maisha ya usoni.
Shukuru, mengine sijui, ila mimi Bwana ninajua umenitendea. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, mengine sijui, ila mimi Bwana ninajua umenitendea.